Rafiki yangu wa karibu, Mheshimiwa mjumbe wa Vihiga Kakesi, nichukue nafasi hii kwanza ni kukushukuru kunipa nafasi ya kuongea. Prime Cabinet Secretary wetu Dr. Wycliffe Musalia Mudavadi, gavana wetu Ottichilo na wajumbe wenzangu wote wale mmefika hapa, akiwemo seneta wetu wa Vihiga, watu wetu wa Vihiga wazuri na wageni, hamjambo? Hamjambo tena, Mirembe. Basi mimi nitachukua nafasi kidogo sana kwanza kushukuru patron wetu ambaye ni PCS kufanya mpango huu na kuhakikisha ya kwamba kila mwaka sisi tunakuja hapa kusherehekea utamaduni wetu. Na mimi nikianza, nataka kuomba wewe kwa heshima kubwa, uongozi ambao umetuonyesha, kwanza tukianzia katika sherehe hii, unganisha hii sherehe ifanyike hapa, ifanyike ingine Kakamega, ifanyike Busia, ifanyike Bungoma, ingine ifanyike Trans Nzoia, halafu inakuwa siku moja hizi kabila zote zinakuja pamoja, zinasherehekea kama jamii moja chini ya uongozi wako, kwa sababu najua una uzoefu na una ujuzi wa kutuleta pamoja. La pili, mi nataka kuomba watu wa Vihiga ya kwamba sisi hapa Kakamega na nyinyi hapa Vihiga, katika programs za serikali tunafanya vibaya sana. Ukiona mpango mzuri kama huu wa SHA, Taifa Care, registration yetu ya Kakamega iko chini, tunafuata siasa. Registration ya Vihiga hapa iko chini. Governors wetu wa area hii, nyinyi ndio mtakuwa the biggest beneficiaries wa hii mpango. Kila mtu akienda hospitali, tukiregister, pesa inakuja na numbers zile tumeregister. Tutoke ofisini, tutoke tukunje mashati, tuhakikishe ya kwamba kila mtu mahali hapo ako registered. Pesa tuko nazo za health, inatakiwa tuongeze hizo pesa. That is the only way tutatoka kwa umaskini ya watu kuuza shamba, ya watu kufanya harambee, ndio bills za hospitali zilipwe. Huo ndio ujumbe wangu wa kwanza. Ujumbe wa pili ni kumshukuru PCS, ametuongoza area hii. Mkiona hapo Ikolomani kunaendelea mjengo wa gold refinery karibu na River Yala. Mkono wa huyu PCS wetu uko ndani. Sisi wakati wa utamaduni kama huu tutoe siasa. Tumekuja kusherekea, tumekuja kujifundisha, tunataka watoto wetu wajue na tutoke mahali tulipo ya kusherekea siku moja alafu tunawacha. Tuende tukutoe vitabu, tuende tuweke mitandaoni, watu wasome kwa mtandao utamaduni wetu wa Waluhya. Na mkifanya vitabu, tuko tayari kununua, tuko tayari kuzitembeza, tujue tusipoteze utamaduni wetu. Mimi ni jirani wenu, nitakuwa tena 26th. Lazima kila mwaka Mungu akinipa uhai, tutakuwa tunashinda na nyinyi, tutembee pamoja na hii sherehe iendelee kuwa kubwa. Asanteni na Mungu ambariki. Kwa heshima, mkiona nikitoka mjue nimeomba ruhusa, shauri naenda mpaka huko Malava. Ndugu yangu Malulu ana michezo na mimi ndio mgeni wa heshima. Mbarikiwe.